J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time kwenye Sports Info, naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Ikiwa kuna stori nyingi sana kwa mashabiki wa soka hapa nyumbani ambazo zimekuwa kama wakiomba Mungu kutaka kuona dabi ya Kariakoo, majiant wakubwa sana kutoka hapa nyumbani Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club kukutana kwenye michuano ya CAF, nikimaanisha klabu bingwa Afrika, ndio kitu ambacho kinatarajiwa kwa asilimia kadhaa hivi kwenye michuano hiyo kwa msimu huu, tukiona Dar es Salaam Young Africans baada ya miaka 25 kupita tangu ambapo mara ya mwisho ndipo ambapo walipofuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika ilikuwa ni mwaka 1998, lakini juzi wameukata mzizi huo na kutinga hatua ya makundi kibabe wakiwachapa El Merreikh jumla ya mabao 3 ugenini bao 2, lakini pia nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, mechi ambayo ilikuwa ni tight sana. Clement Mzize ambaye ameshiriki kwenye magoli mawili akimaliza bao lake la mwisho na bao pekee kwenye mchezo wa mwisho. Kwa Simba Sports Club pia tumeona jana ulikuwa ni mchezo mgumu sana, mchezo wa draw ya 1-1, lakini mchezo wa kwanza Simba waliweza kutoa draw ya mabao 2-2 ugenini dhidi ya Power Dynamos ya pale Zambia, na ndicho kitu ambacho kimewapa advantage Simba kusonga mbele kwenda hatua ya makundi, ambapo wana miezi kadhaa tu tangu ambapo mara ya mwisho kucheza CAF Champions League. Sasa wengi wamekuwa wakiomba Yanga na Simba zikutane kwenye hatua makundi ili waonyeshane unyama zaidi, na zitakuwa ni mechi nzuri kwa sababu zitakuwa zina marudiano kila baada ya wiki moja. Tutaona mtanange wa Simba na Yanga, nani ambaye anaweza kuibuka yeye kinara naye Giant ya Afrika ikatambua. Na mara ya mwisho leo tumeona press conference ambayo iliandaliwa na mashabiki wa Yanga kumpa zawadi msemaji wao, afisa habari wao Ali Kamwe, ambaye ilifanyika mchana. Kama unapitia kwenye YouTube channel yetu utaona nimekusogezea matukio yote. Ali Kamwe anachoomba kitu kikubwa ni kwamba anatamani kukutana kwa yeye anavyosema na Simba Sports Club ili waweze kupata alama 6, akiamini Simba ndio njia ambayo wao wanaweza kupata alama 6 na kufuzu kwenda hatua robo finali. Tukiachana na hayo sasa, iko hivi. Kitendo cha Simba na Yanga kuwekwa katika viungo tofauti katika zoezi la upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu litakaofanyika Johannesburg, Afrika Kusini, itakuwa ni Ijumaa Oktoba 6, kitatengeneza uwezekano mkubwa wa wawakilishi hao wa Tanzania kukutana katika hatua ya hiyo ya msimu huu, yani hatua ya makundi. Yanga imefuzu hatua ya makundi baada ya kuitupa nje El Merreikh ya Sudani, wakati Simba imetinga baada ya kuondoa au kuwaondoa Power Dynamos ya pale Zambia. Katika draw hiyo Simba itakuwa katika chungu cha pili pamoja na timu za CR Belouizdad, Pyramids na Petro Atletico, lakini Yanga yenyewe itakuwa na chungu cha tatu na timu pekee ambazo ni TP Mazembe, Al Hilal na ASEC Mimosas. Kwa mujibu wa kanuni za mashindano hayo, kila kundi litaundwa na timu moja kutoka kila chungu kati ya vinne ambavyo vitakuwepo katika uchezeshaji wa draw, na hakuna zuio lolote la timu za nchi moja kukutana. Chama cha mpira hakiwezi kuwa na timu zaidi ya mbili kutoka nchini kwake kwenye hatua ya makundi. Inafafanua kanuni ya 3 ibara ya 17 mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Haitakuwa jambo la kushangaza ikiwa Simba na Yanga zitakutana katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, kwani imeshawahi kutokea mara nyingi sana huko nyuma kwa timu za nchi moja kukutana katika hatua hiyo. Tangu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ilianzishwa mwaka 1998, misimu 10 tofauti imeshuhudiwa timu za nchi moja zikikutana katika hatua ya makundi. Sudan na Misri ndio nchi ambazo zinashikilia rekodi ya nchi ambazo klabu zake zimekutana mara nyingi zaidi katika hatua ya makundi, ambapo kwa Sudan timu za Al Hilal na Al Merreikh zimekutana mara tatu, ikiwa ni msimu wa mwaka 2021-22, 2017 na 2009. Kama ilivyokuwa Misri katika msimu wa mwaka 2012 na 2010 na 2008.
Mara mbili tofauti timu za Tunisia zilikutana katika hatua ya makundi kama ilivyo kwa Algeria, wakati DRC Congo na Angola timu zake zimewahi kukutana mara moja moja kila nchi. Kocha wa Simba Roberto Oliveira, tunakumbuka jana baada ya mpira kuisha, alisema kwamba anahitaji timu yake kuimarika zaidi katika hatua ya makundi ili afanye vizuri, na nikimnukuu anasema jambo ambalo muhimu kwa sasa ni kwamba tumeingia hatua ya makundi, ni hatua ngumu ambayo tunakwenda kukutana na timu bora na imara, hivyo tunapaswa kufanyia kazi yale ambayo tumeonyesha mapungufu ili tuweze kufikia hatua za juu zaidi. Katika hatua ya makundi hakuna timu nyepesi na ni lazima tufanye kazi ya ziada ili tuweze kupata kile ambacho tunachokitegemea. Nina imani na wachezaji wangu na naamini tutafanikiwa katika hilo. Huyo ni Roberto Oliveira. Jana mechi ya Simba dhidi ya Dynamos ilipoisha aliweza kuongea na waandishi wa habari. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga juzi Gamondi alisema ndoto zake ni kuona timu yake inafanya vizuri zaidi katika mashindano hayo na anatamani maboresho zaidi ya kikosi chake. Nikimnukuu alikuwa anasema kwamba tunakwenda kushindana katika hatua ya makundi, tunahitaji maboresho zaidi, ikiwezekana hata kupata wachezaji wengine wa ziada, labda angepata pale ambapo pana mapungufu ili aweze kushindana zaidi na vilabu giant. Gamondi alisema hivyo. Hebu niambie, unadhani zitakuwa ni mechi za aina gani kwa kiwango ambacho timu zetu za hapa nyumbani zimeonyesha Simba na Yanga? Unadhani nani ambaye anaweza kuibuka mbabe? Na labda hili kwa tetesi unavyoziona na wengi wakiomba, unadhani litawezekana hii ni hatua ya Tanzania? Sasa timu mbili zote kuwa kwenye kundi moja, tukiona kwa mara kadhaa kama nilivyokuambia awali Misri, lakini pia tukiona tu hapo Sudan, Merreikh pamoja na Al Hilal waliweza kukutana mara kadhaa, lakini pia Congo DRC hapo timu zilikutana, Algeria pia timu ziliweza kukutana. Nadhani hii itakuwa ni zamu ya Tanzania. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na mnene na wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Hawa wanaitwa JSM Real Estate, wanauza viwanja vya makazi na biashara maeneo ya Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kigamboni wana viwanja pale Geza Ulole, wanauza square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini Kigamboni pia wana viwanja pale Cheka, kajipatia leo square mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kigamboni pia wana mradi pale Mwasonga, kajipatia kiwanja pale Mwasonga kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji viwanja pale Vikindu Mkuranga, wanauza JSM Real Estate square mita moja Vikindu Mkuranga, bei sawa na bure kabisa. Kajipatia kiwanja leo hii kwa shilingi 5,000 square mita moja. Na JSM Real Estate viwanja vyao vinafika kirahisi maeneo ambapo yalipo. Huduma zote za kijamii muhimu zinapatikana, shule, maji, viwanja vimepimwa, barabara zinapatikana. Sasa tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina moja la JSM_real_estate. Lakini kama unahitaji kufika ofisini kwao ni Kigamboni Ungindoni. Kama unapanda gari pale feri ya Kigamboni umeshavuka, panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto pale tuna jengo kubwa la JSM Real Estate na bango. Fika hapo kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo nao, upatiwe kiwanja bei sawa na bure. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.